Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo 24 TV. Cleo 24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.
Tumeona tuungane na serikali kwa ajili ya kampeni ya kupanda miti na kutunza mazingira. Hivi inaenda sambamba, kupanda miti lakini kutoa elimu ya upandaji miti na utunzaji wa miti. Tumeona tufanye hivyo kwa sababu ni kweli ushahidi unaonekana kwa hali ya hewa ilivyo inavyobadilika, na kampeni yetu tuliizindua rasmi tarehe 8 tukiwa na waziri wa mazingira toka ofisi ya makamu wa rais, na uzinduzi ulifanyika pale Mlima Kola Morogoro mjini. Lakini kampeni yetu hii na zoezi zima linaendelea kuzunguka dayosisi nzima. Kwa dayosisi yote ya Morogoro yenye majimbo matano tunakusudia kupanda miti 35,000, ambapo leo tumeona tupande miti kwa hapa kwenye eneo letu la shule ya sekondari ya Ebeneza. Lengo letu kwa siku ya leo tupande miti 3,500 na tunapanda miti mchanganyiko. Miti iliyo mingi zaidi ni ya matunda ambayo tunataka pamoja na kuboresha mazingira, lakini watoto wafaidi matunda kwa miti mbalimbali ya matunda mbalimbali, lakini pia tunapanda miti mingine kwa ajili ya mbao hiyo kwa manufaa ya baadaye na kulinda maeneo yetu. So tuna eneo kubwa hapa zaidi ya ekari 47.
Karen Peter Munanka, ninasoma kidato cha 4 katika shule ya sekondari ya Ebeneza, na tupo hapa tukipanda miti tukishirikiana na viongozi mbalimbali ambao wamekuja hapa wakishirikiana na sisi katika upandaji wa miti. Katika mazingira ni sehemu yote ambayo inatuzunguka mahali hapa, na tunapata faida nyingi sana tukiwa katika mazingira tofauti tofauti. Kwa mfano tukiangalia kwenye mazingira yetu tunapanda miti, na hii miti inatumika kwa ajili ya vitu mbalimbali. Kwa mfano kwa ajili ya kupata chakula kama matunda, tunapata matunda kama maembe, machungwa, ndizi, na pia kupitia hii miti ambayo tunaipanda tunaweza tukapata vivuli ambavyo mtu anaweza akatumia kwa ajili ya kupumzikia, na pia hii mimea inatumika kwa ajili kama sehemu ya kuishi kwa wanyama wengine, kama kuna ndege mbalimbali, kuna wanyama wengine ambao wanaishi chini ya ardhi kama minyoo ambao wanasaidia katika kutunza rutuba.
Haya wanafunzi, endeleeni kupanda miti kwenye mashimo. Endeleeni kupanda miti kwenye mashimo. Kila mwanafunzi aliyeshika mti, tafuta shimo weka, lakini kufuatana. Wanafunzi, mbona mnanishangaa? Kama unauombea mti uombee, lakini angalia shimo weka mti sawa.
Kwa hiyo mazingira yetu haya tunatakiwa tuyatunze sana, kwa sababu tukitunza mazingira tunapata faida nyingi, kama tunapata hewa safi kama hivi, kwa sababu kama tunavyojua miti na mimea mingine inasaidia katika utunzaji wa hewa, kwa sababu inachukua ile hewa chafu na pia inatoa hewa safi. Kwa hiyo tunatakiwa tutunze mazingira yetu ili tuweze kupata faida nyingine zaidi. Asanteni.
Labda hiki kinachofanyika nyinyi mnategemea labda kitakuja kuwasaidiaje baadaye huko?
Kitakuja kutusaidia kwa sababu tunapanda miti ya matunda ambayo miti ya matunda itatumika kwa ajili ya chakula, na pia itatumika kwa ajili ya vivuli mbalimbali.
Naitwa Ibrahim Siasa Laurent. Mimi ni mwanafunzi wa kidato cha 4 Ebeneza Sekondari, na nipende kusema kwamba kuhusu zoezi hili linaloendelea ni zoezi ambalo ni zuri, kwa sababu katika mazingira yetu ya shule na wakati fulani kulikuwa na upungufu wa miti kwa hali ya juu sana. Miti ilikatwa, lakini kwa sasa hili zoezi tunapoenda kulifanya tunaenda kutengeneza mazingira ambayo yanaenda kuwa mazuri katika shule hii, kwa sababu miti hii pia tunapoenda kuipanda ina faida nyingi katika hii shule, kwa sababu miti mingine ni ya mbao, mingine ni ya matunda. Itatusaidia pia kwa matunda, kwa sababu ni mara chache wakati mwingine huwa tunapata matunda. Kwa hiyo wakati itakapokuwa ya matunda, itakapokuwa vizuri kuzaa matunda, basi tutakuwa tunategemea kupata matunda ya kutosha kupitia hii miti. Pia mbao pia tunategemea kupata mbao. Hata hali ya hewa pia itabadilika katika mazingira haya, kwa sababu mara nyingine kunakuwa na upepo mkali huwa unasumbua. Kwa hiyo itapunguza hata ile hali ya upepo mkali katika mazingira haya. Lakini pia zoezi hili ni zoezi ambalo nilitamani hata kwa watu wengine waendelee kulifanya, kwa sababu ni zoezi zuri sana. Miti ikikosekana, kuwa na ukosefu wa miti katika maeneo mbalimbali, mfano katika sehemu zingine za mikoa hii ya mkoa wa Morogoro, kwa mingine, kwa sababu kunakuwa na ukosefu wa miti ya kutosha. Sasa hii inasababisha kuwa na upepo mkali, wakati mwingine labda kutokea vimbunga hivi, na vimbunga kama unavyojua kama inaharibu mazingira, pia inaharibu nyumba na vitu vingine, kuezua paa za nyumba. Lakini ni zoezi ambalo ni zuri. Kwa hiyo natamani watu wengine pia nao waige hili zoezi, ili haya mazingira tuzidi kuyatunza.